Ndio maana nikakuandikia ni zaidi ya Yohana 5 17:5 na 24 inazungumza hicho hicho. Na hata hiyo Wafilipi 2:6 inazungumza hilo hilo. Kwa hiyo unaposhukuru uko sasa halisia kabisa kwa level ya nafsi ya ngapi? Ya kwanza. Kabla hajawaza kutamka chochote. Kwa sababu alipotamka ndio neno lake likafanyaje? Likatokea. Ambalo baadaye lilikuja likavikwa mwili likaitwa Yesu. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo naomba sasa mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu imefika zaidi ya Yohana 17:5 au 24 na Wafilipi 2:6 ambapo Yesu aliomba arudishwe pale kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo, lakini wewe umeenda zaidi ya hapo. Umenielewa jamani? Umeenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo sijui nani atakukuta hapa kuonee. Basi mwambie Mungu asante. Baba, unastahili kuabudiwa. Mungu unastahili kuabudiwa. Mungu unastahili kutukuzwa ni Bwana. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kutukuza? Mapenzi yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, tuseme nini kama sio kubariki na kuinua? Hakuna kama wewe. Asante kwa kumetuweka mahali hapo. Tunalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa. Tunakupenda kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Asante kwa kutupeleka kabla ya wewe kuanza kuumba chochote. Baba, tuna furaha, tuna amani, tuna shangwe, tunakushangilia kwa ajili ya mahali hapo ulipotuweka. Kwa hiyo sasa, maana yake sasa hapo ni kamilifu, utimilifu, dhihirisho na uhalisia wa Wakorintho wa kwanza 15:24 mpaka 28. Kwa hiyo nataka ushukuru kwamba sasa tumeyapokea haya kwa uhalisia wake wote. Tumeongea kwa muda mrefu sana kwamba mwisho atamkabidhi MUNGU BABA, sasa imetokea. Ilikuwa haiwezekani wakati uumbaji upo, maana uumbaji ulikuwa bado unabeba magonjwa, ulikuwa bado unabeba dhiki na shida na adha. Kwa hiyo umeingia mahali ambapo hayo hayapo tena kwa uhalisia kabisa. Kwa hiyo naomba umwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umeniweka mahali hapo, kwa sauti kubwa kabisa. Baba, nakushukuru, jina lako libarikiwe, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, neema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kukutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umeyatenda wewe mwenyewe. Tukuzwe na kubarikiwa, maana umetuingiza mahali hapo. Oh, katika Wakorintho wa kwanza 15:24 mpaka 28 kwa uhalisia, nasi tunakutukuza, tunakubariki. Utukuzwe, ubarikiwe ni wewe, hakuna kama wewe. Hakuna mwingine ambaye angeweza kutuingiza mahali hapo. Ni wewe, nafsi ya kwanza MUNGU BABA. Tunakupenda, ninakushangilia maana umeyatenda haya kwa utukufu wako mwenyewe. Asante. Uhimidiwe Bwana. Kwa hiyo basi, jambo lingine la kushukuru ni kwamba hali hiyo sasa inafuta au kuanua maombi na maombezi kupitia Kutoka 6:2 hapa moja na Mwenyezi na Yehova.
36 mpaka 38. Inakuwa ya Mtishbi. Hapa ni Mungu wa Elia, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sawa, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na hapa ni Wafalme wa Kwanza 2:22 mpaka 15. Mungu Elia Mtishbi. Malaki 4 mpaka 6. Mungu wa majeshi. 5. Yohana 1:1 mpaka 6. Mungu wa Yesu. 6 ni Matendo 4:24 mpaka 31. Mola. Kwa hiyo moja halisi inasimamia hapo, au niseme MUNGU BABA. MUNGU BABA amesimama. Kwa hiyo naomba kila mmoja amshukuru Mungu kupitia sasa kwenda moja kwa moja kwa MUNGU BABA, kwa sababu hapo tulipofika hiyo moja halisi ni ya MUNGU BABA. Maombi mengine hayatajibiwa tena. Hao kwa majira zile walikuwa ni Mungu wa kweli ndio, ila amekuja sasa MUNGU BABA kwa majira hii, ambaye kitabu kinasema ndiye amekabidhiwa kila kitu. Umeelewa? Basi kwanza sauti kubwa kabisa tuseme asante. Baba, kwa damu yako ninakubariki na kuinua na kuhimidi na kusujudia. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi. Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa sasa hoja yako imesimama, nafsi yako moja imesimama. MUNGU BABA umesimama mwenyewe. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa, kwa kuwa sasa tunakuja moja kwa moja kwako na tunaonekana kwa sura yako. Tukuzwa na kubarikiwa, kwa kuwa miungu mingine yote haitakuwepo tena. Baba, nakupenda kwa kuonekana kwetu kwa jinsi ya ajabu. Tukuzwa, ubarikiwe, uhimidiwe, kwa kuwa Mungu wa Daniel na wa Daudi hatakuwepo tena, Mungu wewe mwenyewe. Asubuhi ya leo tunapiga makofi ya shangwe, maana umetenda mambo makubwa ambayo sasa hapa weka nyota, uweke na Mungu wa Daniel pia. Ndio hivyo tena, sawa? Wa Daniel na nani? Na wa Daudi. Mistari naifahamu.
Imekuwa.
Jambo la nne, au kwa ajili ya hizi namba nilizoweka hapa, hapa weka A, hapa weka B, hapa weka C, na hapa weka D. Hali hiyo inafuta au kuanua njia zote zilizotumika kuingia kwa MUNGU BABA vizazi na majira zilizopita. Na Ezekiel 28:15a na Mwanzo 2:15 na Kutoka 3:10 na Wafalme wa Kwanza 17:1 na Matendo 10:38 na Isaya 41:2-4. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo zilitumika kumfikia MUNGU BABA katika vizazi pamoja na majira zilizopita, lakini sasa Mungu mwenyewe, MUNGU BABA mwenyewe amezianua ili njia abaki ni yeye. Kwa hiyo ili umfikie sasa inabidi uende moja kwa moja kwake kwa kupitia njia yake yeye mwenyewe. Inaeleweka? Kwa hiyo imebakia njia yake. Naomba upaze sauti kubwa kabisa, mwambie Mungu nakushukuru, nitakuja moja kwa moja kwako, maana wote tumepelekwa kwake, wale tunaompenda. Naomba kila mmoja apaze sauti ya kumshukuru Baba kwa damu yako. Nakupenda, uzuri wako unatisha, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, mapenzi yako ni ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, tuseme nini kama sio kutukuza na kubariki? Asante Baba wa rehema, matendo yako yanatisha. Asante kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umeendelea kututendea. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya haya yote ambayo umeyatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Asante kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Tunakupenda kwa kuwa ni Mungu ambaye umeyatenda haya. Asante kwa kumefunga njia zote ambazo waovu walikuwa bado wanapitia kuja kwako. Baba, nakupenda kwa kuwa umebaki ni wewe mwenyewe. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana ni wewe uliyetenda haya. Kwa ajili yako. Basi kwa ajili ya wale ambao wengine wanakwenda mjini mapema, sasa niseme hivi, ninawaruhusu kuja kutoa sadaka na kukanyaga hapa, ila ninapoondoka nyie mkakatisha hapa, nagombana na Mungu. Sawa? Mnapotoa sadaka na waruhusu kuja hapa, lakini nikiondoka mnakanyaga kanyaga hapa, mnapita wakati kule kuna njia. Jamani, mtakatwa miguu na Mungu. Msifanye hivyo. Haya, Mungu awabariki.